Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Nawe na usio unavuta mbele yake.
Ai si yani.
Hivyo vitu unapigia huko kama ni nyuma ya nyumba, hata ungesema unaenda kuchimba dawa huko chini.
Yeye mbona anakunywaga na kwa masaa mbona anatumiaje vitu vyake mimi na nafunga tu.
Basi basi.
Alafu sasa nikwambie kitu. Leo nikikivuna mpunga ile tu nyumba mimi nitembee. Au unasema?
Usijali mwanangu.
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji.
Jamani, unakuja tu nakukuruka yani hata unataka na kunipiga. Na hichi ni cha nini sasa unakipeleka wapi?
Nataka ninywe maji.
Vikombe sasa hivi hapo. Alafu Masudi, anayebeba vyombo vyangu humu ndani nani?
No? Mjomba, kaka yako. Kaka yako ndo anachukuaga vyombo.
Acha tabia ya kubeba vyombo unaenda kuuza. Narudia tena, acha hiyo tabia. Vyombo vilikuwa vimejaa hapa. Vikombe vya chai havipo, vimeisha, vimebaki sijui viwili. Humu si vyote, hamna vyombo. Acha hiyo tabia.
Mimi mama, siwezi nikachukua vyombo vyako, sawa? Siwezi nikachukua vyombo vyako na wakati kabisa vyombo hivyo vinatusaidia. Mjomba wangu, yani kaka yako, anachukua masufuria anaenda kupima, anachukua vyombo vya udongo anaenda kubadilisha, anapewa jojo. Nikikwambia mambo anayofanya kaka yako unaruka, mnaniona mimi mbaya, mnanishambulia.
Alafu Masudi, wewe ni mtoto wa kwanza, na mtoto wa kwanza ni baraka kwa wazazi.
Safi. Kama mimi hivi nilivyo natia baraka humu ndani kwenye nyumba ya baba yangu.
Kwa nini usitafute kazi ukafanya? Nikajivunia na mimi nina kijana mkubwa anayefanya kazi.
Mjomba. Vipi Baza Chogo na wewe? Unajua Baza Chogo mimi mwanangu sometime pale na wewe unakuwaga ukiwa katika sehemu ya matukio kama hayo unakaza, wewe ni mkubwa. Hata kama sema tukisimama hivi, tukisimama sehemu yoyote, wewe Baza Chogo wewe ni mkubwa. Kwanza sikia jina Chogo.
Mjomba. Mjomba. Nimekuita mara ngapi?
Mara mbili mjomba.
Ya tatu mjomba.
Ndio.
Masuala ya Chogo yaishie hapo. Tutagombana na in short sasa hivi tuko kwenye swala la kugoma kufanyeje?
Akupigwa si atupigwi.
Ni hatupigwi tena. Sasa ukiniambia hizo habari zako tena sasa hivi hapa tutaanza mimi na wewe tutaanza sasa hivi hapa.
Mimi na wewe tena.
Ya.
Toka lini?
Tumetoka tulikotoka, tumetafuta kwa kijiwe kenye upepo vizuri. Sasa naona wewe unataka kunivuruga.
Kwa hiyo jina la Chogo limemind sana.
Ya, in short silitaki.
Baza Chogo bwana.
Uvikome.
Ila
Ya Chuga ametuzoea
sasa katika watu ambao sitaki kuwasikia ni Chuga Boy.
kwenye hilo swala. Mimi nimeandika listi yangu, kuna watu ambao nataka niwafanyie ambush. Akiwemo Chuga, kuna mwingine alitufanyia anajiongea sijui China China sijui nini nini vile. Yule wa siku ile na kale kafimbo kake. Na yeye nimo kwenye mlolongo. Wewe unazungumziaje hilo swala?
Baza Chogo. Baza Chogo bwana, mimi kiuhalisia, mimi kama mimi ambayo wananiita Kapetoo mtoto mama Yohana aka Baba Emi, sawa?
Ndio. Yeah.
Nimesema hivi, yoyote atoe kuja tena kujichanganya, sawa? Akinipiga tu nakufa. Kesi kwake.
Kwa upambani.
Sipambani.
Unaniachia mimi?
Sasa wewe ndio mkubwa Baza Chogo.
Kwa nipambane mimi? Oya, kila mtu sasa hivi anajipambania mwenyewe. Lakini mimi kupigwa hakuna tena.
Na
Na hilo
Oya, oya, oya. Mambo vipi?
jua.
swali vipi?
Bwana mnabishana, kuna shida?
Kuna mtu amemuita kuja kusuluhisha ugomvi.
Vipi kaka, tunakusikiliza vipi?
Tatizo nini? Mnaongea sana hapo, mnapiga kelele hapo. Kuna shida?
Yanajirudia. Kaka samani. Kani wewe umekuja kuulizia njia, una shida tukusaidie, au una pa kulala, au una kazi.
Au hana hela ya kula.
Au kuna kitu tu unataka ututafute.
Au
Hiyo bangi sio?
Mixer hiyo.
hiyo mixer.
Yaani useme bangi, hiyo ni mix.
Sema tu nataka ya wapi? Hapa zipo za aina zote.
Mimi nimewauliza tu.
Na sisi tumekujibu tu.
Sawa, nimewauliza kwa nia njema sana, wala sio kwa ugomvi.
Kwa sisi tumejibu kwa ubaya basi.
Yaani wewe unavyokuja unasema eti unauliza kwa nia njema. Kani sisi na wewe tuna undugu?
Umebakiza kazi kubeba vyombo vyangu kwenda kuuza.
Mama, mimi nina uwezo wa kuiamuru pesa na ikatii bila shuruti. Yaani fanya unachofanya, pesa inafanya. Fanya hivi inafanya.
Unajua ni mzigo? Ni mzigo humu ndani. Ningejua hivi mimba nimeibeba na kuja kuzaa mtoto kama wewe, ningekunyongelea mbali bado kwa mchanga. Au kipindi najifungua, ningebana mapaja nikakunyonga. Ila tu nisiwe na wewe humu ndani. Wewe ni mzigo. Tafuta kazi ufanye.
Lakini sikia
Nitakuelewa. Kwa matendo haya. Kila kukicha. Sasa umeacha kuchoma nyumba, umehamia kwenye kubeba vyombo. Unanikomoa.
mama, mjomba kaingia humu ndani kutugombanisha mimi na wewe. Mimi na hapa walai wala suli. Mjomba kaja humu kutugombanisha mimi na wewe.
Hana tabia ya kijinga kama wewe.
Ila ili ligoma ili analolicheza wewe liache. Niachie tu mimi. Mama, achana na hii ngoma, huiwezi. Niachie mimi.
Mimi hii ngoma siwezi nikaicheza. Wewe ndo unaiweza. Ila narudia, achana na vyombo vyangu, tafuta kazi. Nimeshavihesabu.
Kwa mama unanisusia mimi mwanao. Unanisusia mama. Mama, tuyajenge haya tuyamalize. Mjomba ni tatizo. Ila utanichukia mimi bure mama yangu. Mi mama nakupenda.
Mjomba wa kwetu hawapo.
Okay, sawa. Msipige pige kelele hapa, afu maeneo ya watu haya.
Wewe tusipige kelele maeneo ya watu.
Hivi huyu
Sisi mbwa. Popi. Au wewe.
Sikiliza wewe na wewe mwenzio. Ipo hivi.
mimi mwenzake.
Kuna wakati mtu akiwauliza jambo mnapaswa kumjibu kwa ustaarabu.
Ustaarabu wetu namna tulivyokujibu ndivyo hivyo ambavyo umesikia. Kwa kama kuna namna unaona kama hatujatumia ustaarabu, atumie ustaarabu wake hivi ituni
Tuoni kwamba kwake labda ni mzuri.
na lile jambo letu lianze kufanya kazi leo.
Kana kaka samani kwanza bro. Unajua bro bana? Hebu kwanza kaka njoo. Usiondoke, subiri hapo.
Kwa sababu sisi haya mambo hatujawahi tunapozungumzia jambo lazima tuende na vitendo, lazima vitu vifanyeje, nishikie mjomba, kwa sababu haya mambo inatakiwa yawe hivi, kwa sababu ukitaka kufanya mambo kama haya unazungumzia hivi
Subiri hapo kaka. Na vitendo vifanyike ndio mjomba. Subiri. Mjomba, nimpige nisimpige?
Pia gonga,
Utakumaliza, utakuwa.
tutakuumiza mjomba, viatu tuta au wewe oh baya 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 nini huyu
Tena niweze kupeka mapiano. Ogopa. Wewe ogopi. Tunaiomba, tunaiomba.
tunaitoka tena
Wewe. Sisi ndio sisi. Kwanza hapo niweze kukupiga hata Kidankeni Master.
ya
Wewe kupiga nimeelewa.
au mi kama anacheka tu ndio hapa tumekanyaga au
Linacheka. Linaigiza, limeumia.
ameumia.
Nikazie. Kwanza sepa brother vipi?
Oya ondoka brother, mbona uondoki wewe? Umi
Wewe uogopi?
tu
Sawa.
Yeah.
ya
Maana wakati mwingine.
Yeah, of course. Next time.
uje umejiandaa.
Sikilize. Nyie ni marafiki zangu.
Ni kweli.
Basi njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze.
Hamna shida.
Njoo.
Ndio.
Nyie ni marafiki zangu.
Ni kweli tumeshangaa tu ghafla tunapigana.
Haya yametokea wapi haya mambo ya kuzungumza tu? Hawa.
Tajenga mama, leo unapika nini? Tunapika ugali. Pika mama, tumalizie mjomba. Sitaki akute. Yaani yeye ni wakula tuna kwenda kuzurura, kula tuna kwenda kuzurura. Na ni mkubwa kabisa huyo mama. Ukiivisha wewe niite. Lakini mama, hayo mambo mengine achana nayo. Mimi usinione mbaya. Ila huyo kaka yako mwambie kabisa mimi Masudi sina amnaye, ananigombanisha na wewe, anachukua vyombo anaenda kuuza.
Nipishe.
Anachukua masufuria anaenda kupima.
Nipishe ba.
Kwa mwanzo ka huyu. Muhongo bwandero.
Nipishe.
Sawa.
Vyombo kavimaliza. Anabeba, anabeba. Watoto wengine ni laana tu. Huku hamna vyombo, vyote viliishi. Ni haya na hata mgeni akija anakutana na haya.
Mtakuja mniambie ni nani anayewauzia bangi na ni kwa nini mnakaa hapa kusumbua watu na moshi wa bangi.
Ndiyo kaka, ndiyo.
Umeelewana eh? Si ndivyo eh?
Ndiyo.
Kuweni na amani kwa wakati.
Kaka.
Amani
Tuwe na amani kaka.
tumepigwa tena.
Tumepigwa tena. Hatujapigwa, tumepigana.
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 Tumemwanzia yeye. Tumemwanzia yeye.
Kwani huyu ni nani?
Hii nini kwa nini na kwa nini atuongeleshe?
Kuna kauli zimenichanganya hapa. Unajua mtu kwanza tumempiga mpaka damu.
Oya. Imepasuka bwana.
Ila anaugulia maumivu.
Tumetoka tu damu kaipunch.
Vidamu vimetoka.
Nikarudi miaka kadhaa nyuma ya hadi target ya Van Damme. Nikasema ndio yeye.
Ila kwanza huyu ni nani?
Afa amesema atarudi, tuambie vizuri kwa nini moshi wa
Sasa hilo swala akirudi, naomba mjomba uwe naye bemba tu bamba, maana wewe ndio muuza kaya.
wewe hata takubadilikia.
Wewe sio muuza bangi kaka. Na mimi tena mimi?
Takubadilikia.
Ah, basi haina shida.
Au unadhania mwenzako alipenda?
Akupenda ila aliumia. Achana naye bwana.
Nimemkanyaga.
Atajua yeye.
Aje.
Sasa unajua nini?
Tutakuwa tumejipanga lakini aje.
Tuondoke twende kule namna gani bondeni, tumie kule Simba kule bondeni. Hapa tayari pameshanuka.
Kijiwe kingine kabisa.
Leo tumepigana.
Leo kwa mara ya kwanza tumepigana.
Tumepigana.
Huwa tunapigwa tu.
Sasa hivi ametupiga nani? Ngwara moja.
Wewe mmoja kama mimi
Kani nafikiri hata nimeumia sasa. Wapi? Sikiza. Hivyo hivi kwanza kale kwa sisi tuka namna gani ambayo kamenifanya hapo nafikiri nimeumia mimi.
mwenyewe kwa ameniacha mpaka hapa hivi.
Mimi je? Nataka kufanya hivi. Wapi? Umeumia tena. Hadi ni kwamba ni hivi, watakubali. Tena umesikia mjomba, njoo amka mjomba, njoo, njoo, njoo.
Mjomba, huo alinipiga huo mkwala kama wa kwake. Sema nini mjomba? Hebu tukajiandae. Amesema atarudi. Hata amesema atarudi.
Anasema atarudi.
Shika nani?
Tumeona sasa hivi nani mifano.
Shika nani? Mjomba twende.
Mbona kama ghafla?
Twende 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 mjomba. Bwana mjomba.
Hivi mbona kwake ni mimi tu mjomba? Yaani nikifanya yaani nikifanya na nyinyi mnafanya. Yaani.
Kaka, ujue maisha yanatukumbusha mambo mengi sana. Maisha yanatufanya tuwe tuna furaha ama uchungu, lakini pia katika maisha uoga ni dhambi. Kuna wengine wanasema kwamba maisha ni siri, wengine wanasema maisha ni fumbo. Kaka, wewe umegundua nini hapa?
Bado niko gizani, japo maisha hayana formula, lakini utulivu huleta maendeleo zaidi katika maisha. Dada, jasiri ni mtu ambaye mwenye maendeleo zaidi kuliko mwoga. Na leo nakumbuka mbali sana. Nakumbuka kipindi ambacho baba alikuwa anatutoa kila weekend.
Hapana kaka, usiseme hivyo.
Yo, Moyo wangu mie, amwambie huo moyo wangu mie.
Babe.
Mume wangu. Karibu.
Asante.
Mume wangu, mbona umechafuka hivyo? Kulikoni? Usiniambie umepigana huko.
Nimekutana na vijana wametaka kunijaribu lakini haina shida. Haina shida.
Da, pole. Ila naona hujaumia popote. Halafu mume wangu, sipendi ugombane.
Mimi natamani tuanze maisha mapya. Kuna kitu nataka tuongee, lakini kama nitakukwaza naomba unisamehe.
Usijali. Ongea dada yangu kipenzi.
Kaka, unajua wewe ni mwanaume mzuri sana. Kila mwanamke mwenye hisia lazima atamani kuwa na wewe. Mimi nakupenda, naomba tuwe wapenzi. Kaka, mbona hivyo? Mimi nitalinda hii siri. Kaka, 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 kaka!
Maana hata mimi juzi pale nilikuwa natoka zangu mtoni, nilikutana nao wakadeti wananitongoza, ila niliwakanya na wakaniacha nikaondoka zangu.
Unasema nini wewe?
Hey.
Kumbe hawa vijana wanitambui eh? Yaani wacheze kwingine kote wasicheze na wewe mke wangu Veronica. Sasa nataka niwaoneshe kuwa waliomchokoza ni mtu wa aina gani. Subiri.
Mume wangu, acha. Mimi ni mwanamke wa kipekee na najua jinsi gani ya kujilinda. Hivyo tafadhali, naomba tuingie ndani nikakukande.
Mimi nipo kwa ajili ya kukulinda Veronica, sitaki mtu akuchokoze.
Sawa, mume wangu, tuende ndani bwana nikakufanyie massage.
Nifanyie tu lakini.
Wewe ndio Mateso? Wewe ndio Mateso bila kukosea. Si ndio wewe Mateso wewe?
Una nini?
Yaani unapoonekana umbo lako la vidole mpaka juu na kakofia yako, unaonekana ni kijana mwelewa kabisa, mstaarabu, lakini kichwa yako ni bure.
Brother, jua linawaka sana najua, ila mimi sina hela. Sawa?
Wewe sasa unaenda wapi? Kaa hapa nikwambie, hata hiyo safari yako unakoenda huko unaenda tu, lakini hamna utachokufanikisha. Ni kwa sababu hata huko unakoenda hawawezi kukupokea. Mimi ninajua na kujua wewe kuanzia ndevu mpaka majicho hayo ambayo uko nayo hapo. Umeona? Tulia kwanza nikwambie ukweli.
Naenda wapi?
Wewe si unaenda kwenye kukutana na yule mpenzi wako. Hivi unafikiri huko hata huyo mpenzi wako utamuona? Uwezi ukamuona. Alafu kingine, wewe mimi nakujua vizuri kuliko unavyofikiria. Ni kwa sababu ulitaka hata kuoa kule wanawake wawili, mji mmoja, mtu na ndugu yake, yaani ufanye kuwageuza kama samaki, huku uende huku urudi. Unafikiri huo ni mpira wa wanawake daga ponda?
Sasa sikiliza nikwambie. Naona sasa hivi hichi kijiji mnataka kunizoea. Kila mmoja anaona kama vile ananimudu. Mimi sina akili vizuri. Na sasa hivi nataka nitengeneze cheti kinachoonyesha mimi na tatizo la afya ya akili. Kwa sababu najijua mimi na tatizo la afya ya akili. Ili sasa hivi nianze kudili na watu kama nyinyi, ninakufanyia ubaya, ukinipeleka polisi naonyesha cheti cha tatizo la afya ya akili.
Sasa wewe unataka kuleta mambo ya ubaya ubela.
Kwa hiyo wewe ulivyo na utu uzima wako huu wote unakuwa mbea. Aya basi sawa, kweli naenda huko kwa mpenzi wangu, simkuti. Wewe inakuhusu nini? Nataka kuoa mji mmoja, wewe inakuhusu nini?
Maana yangu wewe hujui. Mimi nataka nikusaidie wewe.
Wewe utanisaidia nini? Wewe umesaidia. Wewe maisha, anza kusaidia maisha yako. Wewe unajiona uko mzima wewe?
Sana.
Sister wewe.
Eh?
Unamuona?
Namuona.
Naona.
Tupo bwana, karibu bwana.
Tupo bwana.
Mko poa?
Karibu. Dada kaa.
Wewe umeficha nini huko? Umeficha nini? Mbona kama nasikia harufu ya bangi hivi?
Hamna, mambo ya kawaida tu haya.
Ne?
Nini?
Bangi.
Bangi?
Mnatumia bangi?
Sisi.
Hamna.
Baba kama sio sisi.
Wewe
Sisi kabisa bangi.
Bangi gani?
Haitawezekana dada.
Haiwezekani.
Wewe umeficha nini huko?
Hamna kitu.
Swaga, swaga.
Toa basi nione.
Au hamna kitu.
Alafu nyie mnavuta bangi?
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 Eh? Mbona unasikia harufu ya bangi?
Wapi?
Ipi?
Au ndio hiyo umeficha huko?
Wapi dada?
Hamna.
Em, toa tuone nini hicho kilichoko humo.
Hebu napenda kwenda kucheza
Toa.
Humu ndani waga hamna.
mapiano huyu. Oya, mbona sahau?
Alafu unajua sasa hivi kuna acha nitoe tu hata hivyo mimi naungua.
Em, toa kwanza nione, toa nione.
Niambie sasa best.
Jamani, mbona mnafanya vitu ambavyo sio? Mnajua kwamba bangi ni mbaya?
Bangi mbaya.
Bangi mbaya. Dada wewe.
Huyu dada hivi amechanganyikiwa.
Wewe mzima kweli? Bangi mbaya.
Mnajua kwamba yaani ni kama mnajihusisha na madawa ya kulevya mpaka sasa. Hamjui kwamba hiyo bangi ni vitu ambavyo sio sahihi kabisa kutumia, na mnavuta hapa hadharani, mmekaa mmejiachia wenyewe. Kweli?
Nchi ya uhuru hii dada.
Eh?
Nchi ya uhuru hii.
Ndio uhuru ulikofikia hapa.
Sisi tunajiona tumejificha.
Lakini nyie mnajua kwamba nyie ni tegemezi la hili taifa.
Sisi hapa hiyo tunalijua.
Tunalifahamu.
Sisi ndio kila kitu.
Tunalijua.
Hata kama nyie ndio kila kitu, kwa nini mnavuta bangi?
Si kwani bangi na shida gani?
Kani bangi na shida gani?
Ah, bangi sio nzuri. Achaneni na hii bangi jamani. Bangi sio nzuri. Bangi ni madawa ya kulevya, bangi inaharibu vijana, bangi inafanya yani mambo mengi ambayo yanafanya vijana hawaeleweki.
Hivi kwanza wewe sister, huko wewe una wadogo zako wangapi ambao wanakufuata?
Nao wengi sana, lakini sasa
Una wengi. Kwanza mpira yuko wapi?
Mpela yuko nyumbani.
Sasa
Ametinga kasizi.
Amesizi.
Amesizi.
Na kawaida ya bangi ya mchana jua kali hivi sawa? Ukivuta lazima ukalale.
Kwa nini kuniambia Mpela amevuta bangi?
Sasa mpera mpaka ni tena siku hizi anavuta bangi mpaka 5,000.
Kwa hiyo mnavutaga naye.
Oh, mpera anavuta bangi.
Kama nyie ndio mmemfundisha.
Sisi mpera sisi.
Sasa wewe umejuaje kama mwanzo alikuwa anavuta kidogo na sasa ameongeza?
Mambo ya akili na kusaidiana ni vitu viwili tofauti.
Wewe utanisaidia nini? Naanza kusaidia maisha yako.
Mimi maisha yangu ya
Hebu nitolee mimi utapeli bwana hapa. Alafu tena kaa mbali na mimi, unanisikia wewe?
mimi tapeli. Wajameni, mimi tapeli. Mimi nataka nikusaidie.
Mimi na tatizo la afya ya akili. Mimi akili zangu haziko vizuri, najijua.
Akili tena.
Mimi sina akili timamu vizuri, najijua.
Yeah, bagoshi.
Na nani unisaidie tatizo gani?
Alafu utashindwa.
Wewe unaona mimi na matatizo, wewe ukiniangalia mimi na matatizo. Wewe ukiniangalia mimi na matatizo.
Nilichokuambia ni uongo ukweli?
Kipi? Si umehadisiwa? Mama, hata kwenye kahawa inasikika huko. Mimi nazungumziwa sana hichi kijiji. Mimi ndio famous hichi kijiji, uliza mateso.
Mimi ni wa kuhadisiwa. Wewe ni mateso na hayo mambo yatakutesa, utazidi kuteseka.
Kwa hiyo wewe ni nabii. Unataka kunifanya wewe nabii sasa?
Mimi nakujua vizuri.
Wewe tapeli wewe.
Mimi sasa kama unaona kwamba akili yako wewe inarukaruka kidanadana, wewe endelea kuruka kidanadana, ila mimi nitakuja nikusaidie na utanitafuta.
Wewe utanisaidia nani? Wewe unisaidie mimi. Mimi nikutafute wewe.
Nasema hivi,
Mimi mateso nikutafute wewe.
na sikiliza, na kuchorea round about kocha na koshoka, utaenda lakini utanitafuta. Tarudi.
Wewe nani? Mimi nije kwako nikutafute, mimi nikutafute wewe, nakujua mimi wewe, nakujua wewe.
Nasema hivi, nasema hivi, ni kwa unaona, yani kichwa chako wewe mama yangu, ushirikina tena.
Toa ushirikina hapa. Toa ushirikina, nikutafute mimi nisaidie nini? Alafu nisikilize.
Nakwambia hivi, yani kichwa yako hiyo, yani wewe hujui tu.
Kama mmeshapanga, mmepanga kuniharibia mimi, unanisikia?
Endelea. Hii kichwa yako inaonekana ina mioshi inarukaruka. Endelea. Oko ni sanga.
Hili ongea mambo kama vile na nimejuaje kama mimi nataka kuoa mji mmoja? Hamna, hawa tapeli hawa wanatumia nguvu za kishirikina hawa. Sasa hivi nikatengeneze cheti. Mimi nina tatizo la afya ya akili. Yaani nitengeneze cheti nianze kutembea nacho kabisa kwamba nina tatizo la ugonjwa wa afya ya akili. Ili sasa hivi sasa nianze kugawa dozi huu. Hichi kijiji chote analeta shobo na mshobokea. Nikipelekwa polisi, cheti hichi hapa cha tatizo la afya ya akili. Anatibiwa yeye.
Bangi nafundishwa dada.
Wewe umejuaje kama anavuta mpaka 5,000 kama hujamfundisha?
Sasa si matumizi yake.
Pusha huyu hapa.
Sasa si matumizi yake. Mtu wa zamani alikuwa anakuja na 200, anaomba, tunampa 200.
Anaomba. Kwa sisi tunakushauri anza kwa mpera kwanza afu ndio uje kwetu.
Ndio kwetu wewe.
Lakini sikuwahi kuwafikiria hivyo. Nakumbuka hata siku hiyo niko na nyie pale, niliona mko sawa kabisa.
Sasa siku ile tulikuwa mtingo.
Tena siku zile ilikuwa tumetinga.
Tulikuwa tumetinga hivi.
Tulivuta bangi fulani hivi ya wapi dada? Afu ile bangi sasa dadangu, uko ukivuta dakika kwanza ya pili umelipuka. Siku zile kwanza tulikuwa tunatamani hata kikao kisiije. Navutaga sisi bangi.
Ah, kumbe ndio maana mlikuwa na makelele vile.
Kwa hiyo bangi ndio zilikuwa zinafanya kazi.
Mtingo huo.
Mungu wangu.
Mwa tulikuelewa, mwa tulimuelewa siku ile.
Wewe mwenyewe si utola vizuri.
Aise.
Kwa ndio
Kwa hiyo ile kazi niliwaambia ndio mtaifanya kwa design hiyo.
Tena sisi umefika sehemu sahihi. Yaani hapa kila kitu kinaishia hapa. Tena kwenye kampeni zake huyu. Ina maana sisi tunakuwa mbele.
Sisi tunakuwa pale mbele.
Sawa.
Na sisi tunakwambia jitahidi kuwa unavuta bangi.
Mimi hapana. Sasa kuna hizo habari za bangi mimi hamna. Lakini sasa niombe tu kitu kimoja. Bangi sio nzuri.
Bangi sio
Kuna siku mtakumbuka haya maneno yangu. Na hivi naongea wewe unaendelea kuvuta.
Nimezima hii hapa.
Lakini ungekuwa umezima toka zamani.
Sema nini mimi kwa kweli mimi ni mtu ambaye naheshima, nimeamua kuzima.
Tunazima. Lakini sasa
na wewe unawasha.
Sasa huyu ndo mkongo, huyu ndo Kongo sasa. Yaani huyu ndo pusha sasa. Yaani huyu ndo aga anapigaga simu anaenda mpaka anachukua mapuli.
Mbona kama hamna adabu vile? Wakati nimesimama hapa muda wote mnavuta. Hata kama wewe mimi naongelea huyu azima, wewe unawasha. Maana yake nini?
Yaani unamkataza mwenye mtandao asitumie mtandao wake.
Kwanza inaanzaje?
Inaichukuliaje?
Hivi huyu yeye haogopi?
Ai ubaya. Ni ubaya tu, ni ubaya.
Aya, naomba mzime basi tuongee.
Tuzime.
Zima.
Tunakuheshimu kwa tuzime.
Zima.
We shida. We shida. Mwanenu ndo nani? Naomba uniitie kaka yako Simba, mwambie nina shida naye hapa. Sijakwambia uniitie mraa, niitie nani hiyo Simba.
Yaani katika watu ambao sio wavumilivu wewe ni namba moja. Wewe ni namba moja. Sikiliza nikwambie mtoto wetu. Uvumilivu ni siri moja ya mafanikio katika maisha. Alafu acha dharau.
Mbona unapenda kujiingiza kwenye matatizo ambayo hayakuhusu?
Haya nihusu. Hapa ni nyumbani kwetu. Akinihusu.
Mbona unapenda kujiingiza kwenye matatizo ambayo hayakuhusu? Mimi na shida na Simba bana. Sitaki kunifanya kufanya kitu kibaya.
Wewe. Unajua unaniconfuse hapa. Hebu naomba nijue, unamtaka Simba au unamtaka Mwita?
Namtaka Simba. Mwita mimi nikutake wa nini?
Vizuri. Wewe hii nyumba utafuta nini? Mimi niko nakata kuni kule. Na kusikia unatamba kama vile baba mwenye nyumba. Bwana, naomba tuheshimiane. Fungua mbaliga zako kwenda nyumbani.
Alafu tena anafika eti ananikwida. Mimi kanikwida mara ya kwanza nimemwangalia. Unanikwida mimi?
Mimi nimekukwida wewe?
Umenikwida ndio. Kwanza wewe unamjua Simba wewe? Unamjua Simba?
Shida na mudu baba shuka.
Tumekuja kwako huko kwetu.
Jamani. Unajua naumia sana kuona vijana kama nyie na ndio mnatakiwa mtetee kijiji chenu hiki na ndio kwanza mko hapa kwenye kijiwe mnavuta bangi. Sasa hivi mngekuwa hata shambani mnalima. Au mngekuwa mnavuna mazao kuwasaidia wazazi wenu, lakini ndio naona sasa hivi mko hapa mnavuta bangi. Kwani mnaona ni sawa? Basi hamna shida. Nimewaelewa. Endeleeni na ujinga wenu. Ngoja nikamfuate na huyo mpela ataniambia anazivutiaga wapi na anauza wapi. Lakini hizi tabia nilizowaambia sio nzuri kabisa.
Tumeacha.
Alafu nani masuala ya mpela nani amekwambia hapa?
Si mmeniambia anauzaga, anawauzia.
Tumemwambia saa ngapi mambo ya mpela?
Mmeniambia kwamba anawauziaga.
Huwa basi na busara. Sisi tumeongea masuala ya mpira.
Huo moyo wangu mie.
Yaani kila mtu
Records.
Na unashughulika na yako.
Hao ni wa Kenya.
Nyinyi mmezuiwa kuvuta bangi, nyinyi mnawasha. Elimu aliyowapa yule dada mkuelewa.
Ile elimu sisi kwa kweli tumeielewa tu.
Baba shuka.
Mimi nimempiga dada yako. Nini? Sijamkwida mimi.
Umemkwida wala. Mkwida wala Unakusikia?
mimi sijamkwida.
Plani B yangu mimi iko pale pale. Ah bwana, angalia sije nikafumwa.
Sikiliza Chuga. Huyu ni mama yako.
Mama gani mama
Nisikilize mimi, wala usitaki kuniingilia kabisa. Wewe hapa ni mtoto tu.
Nitafikia mama mbwa wewe, wewe unamcheza mimi, unamcheza mimi.
Mimi ni mbwa.
Wewe unamcheza.